Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua kituo cha kuhifadhi nyaraka za iliyokuwa Mahakama ya Kimataifa ya Mauaji ya Kimbari ya Rwanda ICTR jijini Arusha na kusema kuwa serikali ya Tanzania bado itakuwa msaada mkubwa wa haki za kisheria kupitia kituo hicho ambacho kitaendelea kutoa haki za kisheria. Kituo hicho ambacho kimejengwa na taasisi ya Mechanism for International Criminal Tribunals MICT kitarithi shughuli za ICTR. Sichelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Uzinduzi wa kituo cha kuhifadhi nyaraka, maktaba pamoja na mahakama ndogo iliyokuwa Mahakama ya Kimataifa ya Mauaji ya Kimbari ya Rwanda ICTR ambacho kimezinduliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika eneo la Lakilaki lililopo jijini Arusha. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo majaji wa mahakama ya ICTR amesema amefurahishwa na mkandarasi mzawa aliyejenga kituo hicho kwa kutumia bidhaa za ndani, huku akisema serikali itaendelea kufanya kazi na Umoja wa Mataifa katika kutoa haki kwa kesi zilizobaki.
Despite the mechanism being ad hoc, many cases have been solved impartially and still more need to be done.
Kusikiliza kesi nyingi ambazo tayari zimeshapatiwa ufumbuzi, lakini bado zinahitaji zaidi kumalizika, lakini kazi hiyo inahitaji kuendelea kufanywa na Umoja wa Mataifa kwa pamoja.
It is with the same zeal that we have undertaken this task to continue working with the United Nations for the same cause.
Msajili msaidizi wa mahakama ya ICTR John Hocking amesema kituo hicho kitakuwa msaada kwa wananchi pamoja na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi nyingine duniani.
The mechanism will be very much a part of and open to communities that surround this very hill and the people across East Africa. It will also serve communities across the world.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema kituo hicho kitaendelea kuwa msaada mkubwa kwa kuendelea kusikiliza kesi.
Kimejengwa na Umoja wa Mataifa kwa ubia na sisi Tanzania. Wahalifu wengi wamekamatwa, wengine wamefungwa, lakini bado kuna wahalifu wanane ambao wamepotea hapa duniani, hatujui wako wapi. Kati ya hao watatu lazima warudi hapa tena, na watano watahukumiwa Rwanda wakipatikana. Kwa hivyo kituo hiki kazi ya kwanza itakuwa kuendelea na kutoa hukumu kwa wale waliobakia.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.